Ambayo ya kwanza ni ya treni za umeme ambayo itakuwa ni treni ya abiria. Hizo zitatengenezwa jozi 10 ambazo zinaitwa EMU. Ni jozi 10 ambayo kila jozi itakuwa na mabehewa 8. Kwa hiyo mkataba huo umefungwa, lakini mkataba huo vile vile unaambatana na vipuri vya treni hizo za umeme. Mkataba wa pili ambao tumewashuhudia ni ule ambao utaambatana na vichwa 10 vya umeme ambavyo vitakuja pamoja na vipuri vyake, lakini vile vile itakuja na kitu kinaitwa simulator au kifaa ambacho kitatumika kufundishia madereva wetu wa treni za umeme. Kwa hiyo hii mikataba miwili leo itahakikisha kwamba reli yetu itakapokamilika inapata vifaa vya kutosha vya kufanyia kazi. TRC, hongereni sana. Kwa hiyo mkataba wa kwanza ambao unahusu treni za umeme kama alivyosema mtendaji mkuu ni wa dola milioni 190.5 na mkataba wa pili ni dola 105.1. Kwa hiyo kwa jumla ni karibu dola mia mbili, mia tatu, mia tatu tisini na sita, dola milioni 396 kwa ajili ya kupata hivyo jozi 10 za treni za umeme pamoja na vichwa 17 kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo wengine wataniuliza mabehewa vipi? Mabehewa tayari tulikwisha saini huko nyuma mkataba wa mabehewa 55 ambao vyote vinatengenezwa kutoka huko huko nchini Korea.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi na Uchukuzi kwa kutenga muda wake kuja kushuhudia tukio hili muhimu sana katika ujenzi wa reli lakini na uendeshaji wa reli. Kwa sababu bila rolling stock au bila treni, bila mabehewa, maana yake hapo hamjakuwa na treni. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hilo. Lakini umeuliza swala la kwamba ni wataalamu maandalizi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri nafikiri alidokeza kwamba kila mkataba ambao tumesaini, unajua kuna mkataba mwingine ambao mnaona hapa tulisaini mwaka jana. Kumle ndani kuna component au kuna sehemu ya kufundisha watu. Ambao kuna ufundishaji ulishaanza tangia mwaka juzi, kwa maana ya kwamba uendeshaji kwa ujumla, kwa sababu tuzungumzie tu kwamba uendeshaji kwa maana ya train tu peke yake. Kuna kufanya maintenance, kuna system, hii train itaendeshwa na umeme. Kuna vitu vya signaling, vyote hivi ni vipya kwetu. Kwa hiyo kama ni mafundisho tumeanza muda mrefu sana. Tulikuwa na wenzetu wa Turkish Railway ambao wamefundisha zaidi ya watu 200 mpaka sasa hivi. Na lakini vile tunapotengeneza kwa mfano katika component ya mkataba tuliosaini leo tuna madriver zaidi ya 10 ambao wakati, kwa sababu driver huwezi kufundishia kwa ubaoni, lazima kuna ile ya theory ndiyo ya muda mfupi, lakini lazima uendeshe. Kwa hiyo wenyewe wataenda kule kuendesha, lakini watakapokuja hapa, kwa mfano mkataba ambao wa mwezi wa 11, watakuwepo tena watu wakuja watajifunza kule, lakini watakuwepo tena hapa uangalizi wa watu ambao wanajua kuendesha, wanaendesha nao mpaka kuhakikisha kwamba watu wetu wameweza kusimama. Lengo ni nini? Kama Mheshimiwa Waziri aliposema ni kwamba sisi approach yetu kwa TRC au kwa serikali sio kuachia wageni waje kuendesha treni hapa. Wanatufundisha, wakishamaliza kama tutakuwa na mikataba mingine ya kawaida, lakini uendeshaji wa treni utakuwa wa kwetu. Sasa kuna mabehewa ambao nafikiri mmeona picha zake, ni mabehewa ya kisasa sana, ya kisasa sana. Kuna mabehewa ya aina tatu. Kuna treni, siseme mabehewa, treni. Kuna treni moja na mabehewa hapo hapo, kwa na vichwa inakuwa hapo hapo, sio kama ile ya kutoa kichwa kuu na kuleta. EMU, kwa hiyo inakuwa na vichwa viwili. Zile nafikiri design zake mnaziona ni treni za kisasa, ni kama treni yoyote ambayo unaweza kuiona nchi yoyote ambayo imeendelea. Lakini vile vile tuna mabehewa mengine ambayo yatakuwa na gorofa. Baadhi yatakuwa na gorofa, yani kwamba kuna ingia utakaa chini, kuna wengine watapanda juu gorofani kule. Hilo. Lakini kuna behewa zingine ambazo kidogo naziona ni very luxury. Lakini tumeangalia vile vile wenzetu walemavu. Nafikiri ukiangalia katika mabehewa yetu unaona kama kuna ile pale kuna baskeli ya mlemavu. Kwa kuna sehemu ambazo tuna accommodate kama mlemavu anaweza kaingia na baskeli yake akapaki pale au akaamua kukaa kwenye baskeli akasafiri. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia vile, lakini vile hata kwa wenzetu ambao walemavu ambao hawaoni, nafikiri kuna vitu ambavyo vinaweza kufacilitate namna ya kunini. Lakini ukiangalia hata platform zetu kama baadhi ambao wamefika kule, Tumetengeneza katika hali ambayo inaweza ikafacilitate. Yeah, kwa nafikiri ndio vitu ambavyo naweza kuzungumza, lakini kwa maana ya capacity zile EMU, zile treni ambazo zina vichwa kote kote zile, ile unit moja watu wa kukaa ni 80. Kwa hiyo kama tunazo 8 maana yake ni watu 610. Hao ni watu kukaa. Lakini kwa short safari fupi hizi watu wanaweza kusimama wengi tu. Kwa hiyo most unaweza kaenda mpaka watu 800 kwa mkupuo treni moja. Na unajua kama tuna treni almost treni 10. Kwa hiyo unazungumzia watu elfu ngapi wale? Yaani capacity ile ya mara moja tunaweza kuchukua watu zaidi ya 10,000, zaidi ya 6,000, 6,000 mpaka 7,000, 8,000. Kwa nini? Kwa ni capacity kubwa sana. Lakini kuna zile ambazo ni za gorofa. Za gorofa moja inaweza kuchukua watu 150. 75 chini, 75 juu. Kwa 150. Kwa tukifunga behewa 15 unazungumzia zaidi ya watu elfu, almost karibu watu 1700 na wanaweza kaondoka. 1700 ni mabasi mangapi hayo? Ni zaidi ya 20 au 30. Kwa hiyo ni train moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni train zinakuwa na capacity kubwa sana, lakini ni train nyingi. Nazungumzia kwamba kuna unit 80, maana yake tunaweza tukatoa treni 10 ndani ya muda mfupi. Na ujue kutokana na uendeshaji wetu ule, treni zinaweza zikaenda hata mbili mbili zimejipanga. Kwa hiyo capacity itakuwa ni kubwa sana, na kwa maana kwamba Watanzania wasije wakafikiri kwamba kama treni yetu ya zamani ile kwamba watu wana banana nini. Zikisha kuja zote tutakuwa na uwezo wa kutoa treni moja pengine ndani ya saa moja treni imetoka, kutegemea na demand. So huwezi ukatoa treni tu, kama mahitaji yapo tunaweza tukatoa saa moja au masaa mawili au baada ya masaa matatu kuna treni inatoka.